Mimi Bongozozo niko Unguja hapa, na kila nikija Zanzibar lazima nije kwenye Spice Tour. Nishaenda mara hii tatu, yani raha sana. Kwanza unatoka mjini unaenda kuangalia mimea ya pilipili manga inokwaje, vanilla inokwaje, ni raha sana yani, na wanavyoandaa wanakupa na chai, wanakupa unaonja spice. Kumbuka viungo ndio sababu maalum ya Zanzibar. Zanzibar ni Spice Island. Sasa nilivyofika hapa nikaona kibao, tunaingia shamba moja inaitwa Big Body. Eti Big Body, then nikaona mwenye shamba, aha, Big Body, check his biceps. Ila kabla ya video tukafanya hiyo arm wrestle, nikamfunga. Akaona aibu, machozi akamlegea, akasema bwana, usionyeshe hiyo sababu watu watanicheka, watasema mimi sio big body tena. Unaona, watasema misuli ya kioo tu haina nguvu. Take big body. Ukitaka bouncer. Huyo hapa. Spice Tour sio kwa watalii tu, ni kwa watu wote. Hata wanasema watu wa bara wanavyokuja Zanzibar sana sana Christmas wanapenda kuja, na inatakiwa Watanzania wajue asili yao, yani maana ya Zanzibar ni viungo. Mnakaribishwa sana na uzuri mkija hapa kama watalii, bei nafuu sana tu, ni 30,000 tu kila kitu, usafiri, chakula, chai, hata kofia wanakutengenezea kofia kwenye nini ile inaitwa nini, mnatengeneza nini? Makuti. Mnapata kofia ya makuti, na kama unataka kupunguza zaidi mnapanda na daladala na kwa bei nafuu hata zaidi. Unaona, kwa karibuni sana wa Tanzania kwenye Spice Tour. Mimi Bongozozo, fujo isiyoumiza.
Hii inaitwa zingifuri, kwa Kiingereza inaitwa lipstick.
Mhm.
Hii ni zingifuri. Na huu mjiti kama tunavyoona hapa, kwa hafla ukija kama ni mgeni huwezi kujua kama zingifuri hizi, utasema ni shokishoki. Na Wahindi wakishaolewa wanatumia kupaka hapa, yaani anajulisha kwamba huyu mke wa mtu au mume wa mtu.
Kupaka. Ndiyo.
Wamasai vile vile hii hutumia kwa kubadilishia nywele rangi kama hivi tunavyoona.
Sawa. Ndiyo.
Hata hivyo tunatumia kama spice, kama kiungo kwa kubadilishia rangi kwenye vyakula.
Ndiyo.
Hapa ndio mimi nimefika kwenyewe, yani kwenye kahawa. Nikigusa hapa ndio nasikia kitu moyoni, kwa kuwa mimi ni wa Moshi, wa Mbokom. Ndio vizuri sana unakuja hapa unajua kwamba kumbe kahawa ndio mmea huu hapa. Huu hapa ni Robusta. Robusta ndio unaota hapa, lakini Arabica ukitaka iko Kilimanjaro na Mbeya. Tuendelee na tour.
Huu ni mti wa shelisheli ambao unatoa matunda ya shelisheli. Shelisheli kwa Kiingereza inaitwa breadfruit kwa sababu unatumia katika breakfast ya asubuhi. Kwa hiyo shelisheli ni kama kiazi au muhogo, jinsi ya kutengeneza mpaka upate kula. Unamenya na kata kidogo kidogo, unaunga na kitunguu au nyanya, afu unachemsha kidogo na kula. Ni shelisheli ambao halikutokea hapa, limetokea kisiwa kimoja inaitwa Shelisheli, kiletwa hapa na sultani watatu wa Zanzibar ambaye ni Said Barghash, ndio kaleta hili shelisheli na matunda matatu mwaka 1856. Pia matunda haya kama haya makubwa hapo matatu, shelisheli, kuna durian, pia kuna fenesi ambayo durian, afu kuna fenesi ambayo ni jackfruit. So hili ni shelisheli, pia ni tamu kutumia kama breakfast, taste sawa kama kiazi au muhogo.
Mimi hapa kwa Hamada hapa kwa Mitu's Tours, namfundisha kitu. Kwa sababu gani tumefikia kwenye nini? Mparachichi. Hapa tuko kwenye mparachichi, na mimi ni mkulima wa Iringa, najua mambo ya maparachichi. Niwafundishe.
Ndio tufundishe.
Kuna miparachichi ambayo haizai.
Ndio ipo.
Unajua siri ili azae?
Hapana, hatujui
Unaipiga na mnyororo.
na mnyororo
Kwa sababu gani? Huu mti umetoka wapi? Asili yake Amerika Kaskazini.
kaskazini ndio.
Amerika Kaskazini kuna mnyama anaitwa bear. Bear sijui kwa Kiswahili, sijui haina jina. Au wakubwa. Sasa hao wakubwa ndio wanaweza kula parachichi na mbegu yake. Mbegu yake ni kubwa sana. Na huu mti unataka kusambaa mbali. Kwa miaka mingi imetengenezwa ili bear, huyu mnyama mkali mkubwa yani, ambaye anaweza kula then kutembea nao siku mbili tatu, then anapeleka mbali, ni bear. Sasa bear ana kucha ndefu, ana kucha ndefu. Kwa hiyo mti utajuaje kama huyu mnyama yupo? Kupasua ganda lake na kucha yake.
Ukitaka mparachichi uzae upige na mnyororo ile mti ujui ukae ufikiri kwamba kumbe huyu mpee yupo karibu nawezi kuzaa ili kwa sababu anapeleka mbegu yangu mbali.
Mbeya.
Ehe, leo umejifunza, mtakuwa naongea kwa Kiingereza?
Ndio, asante sana. Sawa sawa.
Ehe, kila siku jifunza.
Tuambie watalii kwa Kiingereza.
Asante sana. Safi, watafurahi na hiyo story.
Asante sana. Watafurahi sana.
Ndio.
Shukrani.
Ehe, tuendelee na hatua.
Hii doriani pia hata kwa Kiingereza ni doriani. Huu mti ni mkubwa, unatoa matunda makubwa ambayo tunda lake pembe nje kuna kama miba miba ambayo mara nyingi likiiva yadondoka chini wenyewe. Kwa hiyo ni hatari kipindi cha madoriani kukaa chini. Hii doriani watu wengi wapendi kula kwa sababu harufu yake ni kama yai lililoviza. Kwa hiyo sasa sisi tunapenda kwa sababu tunakata au tunaweka na vanilla liquid ambayo inakuwa tamu, au ukiwa unakula kwa sababu ya harufu ni mbaya, unachukua mkono wako unabana pua ila una enjoy. Ila muda huo unatakiwa uwe single, uwe hujaoa au hujaolewa, kwa sababu harufu yake inakaa kwenye mwili, pia ni hatari kwa afya yako, kwa sababu ukikojoa pia inakuja ile, ukitoka jasho, kwa hiyo ni si vizuri sana. Ila hili tunalipata kutoka Sri Lanka au Madagascar, yapo mengi haya. Pia tunatumia hapa, tunauza, ni bei ghali sana kwa sababu ni matamu na watu wanaipenda, lakini katika hoteli kubwa hairuhusiwi kwa sababu ni harufu yake, wanakuambia no smoking, no dorian. Tunda la karambola, huu ni mti wa karambola ambao kwa sasa hivi yapo na pia tunatumia. Ila Wazanzibari wengi hapa hawapendi kutumia karambola kwa sababu ni chachu. Kwa hiyo basi tunatumia haya yakiiva, tunasaga, tunatengeneza juice, tunaweka sukari, pia tunakunywa kama juice. Lakini ukila hivi ni chachu, ndio maana tulipendi. Ila hii ni maalum kwa decoration food ambayo inatumika Ulaya. Hapa Zanzibar kuna decoration food, just ugali na wali. Kwa hiyo hatulitumii sana, ila ni bei sana Ulaya kwa sababu unaweza kupata tunda moja kwa $1, lakini Zanzibar ukiwa na $1 nenda shamba unapata mti mzima kwa $1. Hiyo ni kuhusu karambola. Asante.
Hapa hizi ni vanila. Kawaida hizi hapa hizi ikiwa mbivu hii hapa inabadilika rangi na kuwa manjano, manjano tayari kwa kuvuna. Tukishavuna hii hapa hatukaushi kwenye jua kali, kwa sababu ukikausha kwenye jua kali vanila kawaida harufu yote inapotea. Kwa hiyo tunachukua, tunatafuta sehemu yenye kivuli kivuli, tunakausha, alafu ndo tunatumia kwa chai, tuna mix na mdalasini hivi.
Okay.
Kwenye ndani ya ua tunapata mbegu mbili, ya kike na ya kiume. Kwa hiyo huku Zanzibar sisi wapo wale ndege, lakini harufu ya lile ua hawalipendi, kwa hiyo hawapati kuchavusha ile vanila. Kwa hiyo sisi tunakuja asubuhi mapema, kwa sababu ukichelewa kuja hapa, likitoka jua likipiga kwenye maua, maua yanakunyaa, kwa hiyo hatupati kufanya ile impollination. Kwa hiyo tunakuja asubuhi mapema, alafu tunachukua ujiti, tunachonga ncha kali hivi, tunatia ndani, tunazifaa kuziguzanisha zile, ndio impollination yake inafanywa hivyo.
Aha, okay, sawa.
Baada yake hapo tunapata hii hapa vanila.
Aha, kwa kumbe ndio maana ni gharama kwenye soko la dunia kwa sababu kila ua lazima mtu anakuja asubuhi sana anagusisha kike na kiume.
Ehe. Ndio. Fenesi. Fenesi ni tunda ambalo sie Zanzibar tunapendelea kula ile fenesi, na ladha yake hili linakuwa kama banana, mango au ananasi. Kawaida yake hili linapokuwa bivu halidondoki wenyewe, itabidi tupande juu, na kawaida yake linakuwa linatoa harufu kwanza. Kwa vile yapo juu mingi, inatubidi tulifanye kama hivi ili kwa kujua lishakuwa bivu. Sauti kama hivi inakuwa so bivu, lakini ukipata sauti kama hii inamaanisha ishakuwa bivu, ni tayari kwa kuliwa fenesi.
Hapa raha ni kama niko kijijini hapa yani. Hata kama moshi lakini mmea mingi sana. Ndio raha ya Spice Tour yenyewe.
Huu ni mti wa muhina. Muhina ni maarufu sana kwa wanawake, pia kwa wanaume kwa ajili ya kutengeneza tattoo. Unatengenezaje tattoo? Unachukua majani mapevu, unayanika, afu unayatwanga, unaweka petroli kidogo, kama huna petroli unaweka ndimu au limao, unachanganya, pia unatumia katika ku painting, kusaga kwenye ngozi yako. Inategemea aina gani ya ngozi na muda gani unasaga. Muda unavyosaga ngozi inazidi kubadilika rangi. Unaanza kuwa na kuwa blue, unaanza kuwa nyekundu, unaanza kuwa nyeusi. Kwa hiyo inategemea na aina ya ngozi na muda unasaga. Kwa hiyo ni hina na pia maarufu kwa wanawake sasa kwenye siku za sherehe, siku za kufurahi, unatupaka kwenye mikono, kwenye vidole na usoni pia. Ni maarufu sana pia kama lipstick kwa wanawake. Pia unatumia kuweka kwenye nywele.
Kawaida hii tunatengezea makuti. Makuti ambayo yanatokana na mnazi. Mnazi ambao tunapanda, tukishapanda huu tunatumia pingu ya mgomba, tunapanda, tunaangusha kuti, tunalichunua kwenye kunjukuti yake, alafu tunalifanya ambavyo tunavyojua sisi, baadaye tunapata tai kama tunavyoona hii hapa ninavyofanya. Hii ni tai jamani.
Papai sasa, mpapai huwa hapa. Mimi niko napenda sana Iringa kupanda mipapai kwa sababu unakula, yani unatupa tu, mbegu zinaota haraka sana. Unaona?
Hii ni mbilimbi ambayo tunatumia kupikia. Mara nyingi huwa ni chachu, hata kama kikoma na kwa chachu. Kwa hiyo tunapikia hii kwenye mchuzi kwa sababu ukikosa ndimu au limao kwa unatakiwa utumie hii kwa kuongeza ladha kwenye mchuzi. Kwa tunatumia hii, hata mama wajawazito pia wanapenda kutumia hii kwa sababu inaongeza ladha katika mwili. Mbilimbi pia tunatumia kutengeneza achar au pickles. Pia ni chachu, unatia hamu ya kula kwa binadamu yeyote. Kwa hiyo ni mbilimbi ambayo ni familia moja na karambola. Huu ndio mti wake na hii ndio tunda lake. Tukiminya inatokea maji maji ambayo haya ndio unatumia kupikia. Pia hata sasa hivi ukila ni chachu sana.
Jaribu kula basi. Weka mdomoni. Ehe, nyonya. Tuone sura. Ehe, kunja sura. Ehe, nimekupa mtihani hapa.
Kali sana.
Safi sana. Niko na Hamad wa Mitu's Tour eh. Alafu tumepita kwenye mti mmoja, matunda fulani ambao mimi naijua alitamka kwa Kiingereza kwanza.
Yeah, tour guide.
Kwa Kiingereza unasemaje?
Kwa Kiingereza inaitwa pomelo.
Au?
Pink grapefruit.
Nilivyosikia pink grapefruit nikasema hiyo sio belungi. Na kama mnavyojua nilivyokuwa Wete pale Pandani pale Pemba, niko nakula belungi tam.
Ndilo beli. Pemba. Tamu sana.
Yani tam, tatizo haijakomaa hapa, lakini basi kama mnataka mnatoka kwenye Spice Tour hapo Unguja, nendeni basi Pemba mtapata belungi iliyokomaa.
Tamu. Tamu sana.
Huu ni mdalasini. Kawaida mdalasini tunautumia mti wote huu, majani, magome na mzizi. Majani tunatumia kwa kufanya chai ya mdalasini. Kwanza tunakausha, tukishamaliza kukausha tunafanya chai. Haya hapa tunatumilia sana sana sana, maarufu sana kwenye pilau. Hata kwenye uji pia tunatumia huu hapa. Na vile vile huu hapa tunapata aina mbili. Tukitoa hivi direct tunapata ile, tukikausha ile tunapata ile ya kawaida, lakini tukichuna hivi alafu tunakata hivi tunapata ile cinnamon stick. Tunatumia na mzizi wa mdalasini. Mzizi wa mdalasini unatumika kama dawa ya mafua. Kawaida hapa ili utumie kama dawa ya mafua, unauchukua hapa alafu unauchemsha. Ukishauchemsha hapa unachukua shuka unajifunika hivi, unavuta hivi, baadaye baada ya dakika 5-10 yanatoka mafua yote na unajisikia vizuri kabisa.
Mbona akimbii?
Huu ni mti wa pilipili manga. Pilipili manga sio mti, ni mmea, kwa sababu unatumia mti mwingine kuwa juu. Bila huo mti pilipili manga unalala chini kama mboga na huwezi kupata matunda yoyote. Kwa sasa hivi ndio naanza, baadaye zinakuja kwa mbegu kubwa zinakuwa za kijani, mbegu zile tupata pilipili manga kijani. Zile mbegu ukizichukua ukizianika zinakuwa nyeusi, kwa unapata pilipili manga nyeusi. Zile mbegu pia za kijani ukiziacha kwenye mti zikikomaa zinakuwa nyekundu, kwa unapata pilipili manga nyekundu. Ukivuna pilipili manga nyekundu ukitia kwenye maji ya moto, ukichemsha kidogo, afu ukitoa ngozi yake ya juu unapata pilipili manga nyeupe, ambayo hiyo ni pilipili manga aina nyingine nyeupe. Kwa hiyo basi kutoka kwenye mmea mmoja wa pilipili manga unapata aina nne za pilipili.
E come si cresce la pianta di pepe, capito?
Ok. E voi come lo usate il pepe qui?
Normalmente pepe utilizziamo soprattutto nel riso pilaf, minestra, utilizziamo anche sulla carne così, per trovare buon odore, buon sapore.
Jamani, kuna wataalam hapa. Yani ghafla alikuwa anaongea naye kuhangaika naye kwa Kiingereza, lakini huyu kiongozi mwingine akasema bwana, huyu huwa ni guide wa Wataliano.
Però durante l'esame pepe sinceramente che utilizziamo nella farina così o zuppa e poi lo beviamo per trovare buon appetito, per avere la voglia di mangiare così.
Ikawa bwana, wewe unaongea na Mwitaliano hapa. Ghafla akaingia kwenye Kitaliano.
Dai, è una.
Haya ni manjano au binzari, kwa Kiingereza tunaita turmeric. So huwezi ukatumia hii mpaka majani haya yakauke ndio utajua kama mizizi ipo tayari. Sasa unaweza ukaichimba. Mizizi yake mara nyingi inakuwa ya njano, lakini sasa hivi hamna kwa sababu ni bado. Kwa hiyo manjano ukishavuna unaanika, afu unamenya kidogo, unatwanga kupata unga wake ambao ni wa njano. Ule unga unatumia sasa kwa wanawake kama wanataka kujichubua, kama hawana colorite, wanatumia hii wanapaka na afu wanakuwa weupe. Pia wanatumia hii kupikia sasa kwenye curry powder. Kule kuna curry powder ni chakula ambacho kina muunganiko wa viungo vingi, lakini main one ni hii kuleta rangi kuwa ya njano. Huu ni mti wa muhiriki ambao mti wa muhiriki unapandwa kama mgomba. Unapanda mti mmoja, baadaye generation penyewe jamii inaongezeka na kama miti mingi. Kwa mtu majani yake ni hivi kama ya mgomba, lakini pia matunda yanapanda kutoka chini.
Ambayo haya ndio matunda yake, yanaanza kama maua, maua yake yanafanana na vanilla, yote ni orchid family. Hizi ni hiliki, sasa hivi ni za kijani, zikikomaa zinakuwa njano nje, ndani nyeusi. Nje nyeusi unachukua zile hiliki nje nyeusi, unazianika, unazitwanga kupata unga ambao unatumia kupikia sasa kwenye chai, chai ya masala au pilau na masala unatumia hiliki. Pia ni nzuri kama ukiwa unasafiri baharini, hii ni dawa kwa sea sickness, nzuri sana.
Naomba mimi nielekeze ndizi kwa sababu mimi nachotafuta hapa ni nini? Mbege! Mbege iko wapi baba? Mbege mimi naipenda mbege. Ehe, mnatengeneza mbege hapa?
Ndege aliotengeneza hiyo sio.
Tuko Zanzibar, inabidi niende Moshi nipate mbege zangu. Bongozozo fujoisiyoumiza.
Haya, mimi naitwa Ismail Zuberi Tamimu aka naitwa GG. Mimi ni mzaliwa wa kijiji hichi cha Kizimbani, na hapa kuna hizi cosmetic, kuna sabuni, kuna body lotion wanatengeneza kina mama kwenye hichi kijiji. Kwa hivyo hapa watalii wanaokuja katika eneo hili wakipendezeshwa wananunua, kwa sababu hivi ni local product.
Imetengenezwa na nini?
Inatengenezwa na maua tofauti. Kuna hii ni langilangi ambayo inatengenezwa na maua ya langilangi ambayo ni very popular perfume.
Kwa mfano, toa mfano.
Kule Wafaransa wanatengeneza ile Chanel number 5. Hapa kwenye hichi kijiji kinatengenezwa Chanel number 0 kwa sababu iko organic. Kuna maua ya hiliki, kuna maua ya Christmas, kuna hii kama hii body lotion, kuna mzizi wa mdalasini unanukia kama Vicks.
Imetengenezwa na
Kwa hivyo unachukuliwa ule mzizi, unaanikwa, wanatwanga, wakishatwanga wanachemsha na mafuta ya nazi, inapatikana hii. Tunauza 5,000 5,000, lakini kwa watalii tunauza $5.
Ehe, unaona kwanza nyewe wa Tanzania mnapata bei nafuu kweli kweli, yani ndio maana mimi nakuja kusema bwana, mimi Mtanzania nipunguze $5, 15 ndio nini, mimi nataka kwa buku 5 au vipi? Ndio bwana Jiji, mimi nitashindwa kutoka bila kumnunulia Mama Jessica, maanake ataona atasema mbona hukuninunulia?
Kweli. Kweli.
Ehe, nisilipi dola ngapi? Unasema $5? Lete hiyo change basi au ehe, au nini zaidi? Una nini zaidi ya 5,000?
Chukua chengine, kuna mafuta hii ni lotion ya mchaichai sasa.
No, mafuta tayari, mafuta tayari. Hizi shingapi shingapi?
Hizi zote ni same price hapa tunauza.
Ah. Ni sabuni ya 5,000 ni good for softening skin and performing langi langi.
Langi langi sabuni.
Nyingine aloe vera. Aloe vera.
Kuna
Oya mshikaji Hamad, kuna aloe vera hapa.
ipo.
Pia ipo ile pale.
Ah, basi ngoja nichukue hiyo aloe vera. Haya bwana Jiji, asante sana.
Safi sana. Na
Sasa hivi tunaangalia mmea wa aloe vera ambao ni hapa. Pia kuna aina mbili za aloe vera. Sasa hivi tunaangalia aloe vera ambao ni mfupi. Huu tunautumia sana kutengeneza mafuta au sabuni ambayo ni nzuri nzuri sana tena sana kwa ngozi. Pia kwa kansa wanatumia hii kutengeneza. Hii hapa tumetengeneza sabuni ya aloe vera, hii inatumia kwenye kuoga, ni nzuri sana kwa kuondoa vipele vipele mwilini. Pia ni nzuri kwa sura, kwa uso, kwa kuweka soft. Kwa hiyo aloe vera ukijaribu kula sasa hivi ni chachu sana tena kali, kwa hazitumiki kula. Huu ni mti wa mkakao tunatumia kutengeneza chocolate ambayo ni tamu. Kwa sasa hivi hatuwezi kuona tunda kwa sababu ni nje ya muda, lakini huu ni mti wake tunatumia kutengeneza mkakao. Hii ni ndizi nyekundu ambayo ni tamu sana kula. Ndizi nyekundu. Huu ni mti wa mnanasi ambao nanasi tunapata tunda tunapata juu. Pia nanasi tunavuna mara moja kwa mwaka, kwa hiyo huwezi kupata mengi. Lakini nanasi ikishakomaa linabadilika rangi inakuwa jekundu, afu yakuwa kubwa, kwa hiyo tunakata, tunamenya, tunaenjoy kula.
Tangawizi ya unga.
Ya unga.
Eh, so ile mbichi kavu. Shajaa hiyo?
Ya, unajua, naomba nitoe ushauri kwa Spice Tour yako eh. Maanake mimi nimeonja hii. Naona nimeonja hii inatosha. Hivi hivi. Inatosha, sihitaji tena.
Taki nyingine.
Unaona? Nachotaka kufanya sasa nionje hii. Ah, nionje nyingine ile na ya, siwezi kunywa nzima.
Okay, kidogo kidogo.
Kali sana. Na kushauri pata vikombe viwili vya espresso kama vile espresso kama pale Coffee House eh. Upate uweke kama aina hata 10 ya kila kitu tulichopitia hapa. Waonje ili ndio watalii watapenda.
Anasema jambo, woo! Jambo bwana, woo! Habari gani, woo! Mzuri sana, woo! Eti wageni, woo! Mwakaribishwa, woo! Zanzibar yetu hakuna matata, woo! Karibuni wageni, hakuna matata, woo!
No, step back, because you need to go back, turn round to me, so you need to go behind Tiziana. Okay, then you can stop. Loveness, please stop and go behind Tiziana. Go right. Utani mzuri sana kuhusu mchuma madafu, yani walikuwepo watu wawili, mmoja alipanda mnazi kama ulivyoona na mmoja alikuwa chini. Sasa huyu alikuwa juu, alivyochuma dafu kandondosha chini, kamgongo huyo wa chini kichwani. Huyu jamaa akasema, jamani, nazimia. Huyu wa juu akasema, nazimia wapi? Nazi buku bwana. Safi. Don't now go on. So when he's drinking, you want to see the profile of him.
Upendo ni kwa wote, hata dui msamee, wabembeleze mpaka hata walale. Hakikisha mwanga unazidi giza, yeah. Alright. Nafasi yako moja kwenye maisha, furahia, ruka ruka, sherekea. Hii ni fujo isiyoumiza.
Cheza naye, cheka naye, lia naye, Bongozozo. Twamfurahia, twampenda.
Kama unavyoona, yani tunafurahia sana madafu na nazi, mwisho wa Spice Tour ya Mitu's Tour, Bongozozo na Tiziano. Fujo
Isiyo.
What?
umiza, fujo sio umiza.
Umiza.
Hapo sawa. Safi, ndio sisi zawadi zetu tunazopata mwisho, mtu amesuka na nini makuti. Ehe, ndio zinakaa muda mrefu. Hapa mwisho wa tour ndio watu wanauza viungo. Ukitaka kuondoka kabisa na viungo vya Zanzibar ndio unapata hapa. Kuna vanilla tea, tea masala, kila kitu tulichoona hapa. Asante.
Asante sana. Tamu sana.
Sana. Nyie hamjawahi kujikata.
Amna, tushazoea siku zote ndo kazi zetu hizi.
Lakini mwanzo kabisa ulivyoanza kazi mlikuwa mnajikata sana.
Ah, sijikati.
Sasa unajifunzaje bila kosa?
Ushaji.
Asante.
Ehe, asante sana. Good.
Ndio tamu.
Tamu sana nanasi, nzuri sana.
Naomba kidogo watu wasiongee hapa, tunatangaza biashara yenu bure. Hatudai tena. What I like about bananas in Africa are these brown bits here. Bananas have brown bits on them, but the ones we eat in Europe are full of chemicals that make them yellow so they get purchased. But the unfortunate thing is with bananas with chemicals, they don't taste nice. You know, bananas are the nicest tasting fruit in the world if they're natural. Mimi napenda fenesi, lakini tatizo ushikaji wake ndio ngumu.
Ushikaji wake, ngoja nikutolee ule safi kabisa. Unaona ikula hii. Ehe, utasema pilau.
Fenesi, it's called jackfruit. It's my favorite fruit in the whole world. It's very hard to deal with yourself with your fingers. They say you're meant to put oil on your fingers or cooking oil on your fingers. But if the guy takes it out like this, what's nice about it is it's not too sweet, but it is sweet.
Tena.
But It's also crunchy. What I like about the jackfruit is that it's crunchy.
Tamu sana.
Asante.
Asante sana.
Eti wananiambia ni kila mbegu ya fenesi, mfenesi utaota kichwani. Haya. Siamini uchawi wako, lakini yani sema ni kikabwa, mimi naogopa kukabwa tu.
Ah, kweli hiyo ni kweli kabisa.
Sio kwamba wanaamini story yako, naogopa kukabwa.
Ah, kweli hiyo usile hiyo. Kila unaona mtu utaota sasa hivi na kukimbia. Ah, unabadilika sasa hivi, unaona ulivyobadilika.
Ni pilau ambapo ndani ya pilau hii kuna viungo mbalimbali kama vile kuna mdalasini, kuna pilipili manga, kuna hiliki
Kutoka hapa hapa shambani
kutoka hapa hapa shambani, vyote vimetoka shambani. Karibu sana. Pia hapa kuna pilipili na chumvi, hii kwa ajili ya kuongeza ongezea kama kwenye chakula havijatosha. Alafu hapa kuna samaki. Kuna samaki huyu hapa.
Samaki gani? Kono kono?
Huyu ni hapana, ni tuna.
Tuna.
Yeah. Toka hapa kuna mboga ya majani ambayo hii ni mboga ya majani tunaita matembele.
Matembele.
Tunaweka na nyanya, tunaunga kitunguu na kutoka hapa hapa shambani, vyote vinapatikana hapa hapa.
Hapa kutoka shambani?
Binzari au manjano. Pia kuna bilinganya ndani, kuna kitunguu, vyote vimesagwa, kwa tunapata sauce ambayo ni mchuzi unatumika kula kwenye pilau, hata wali unatumia pia. Hii ndio chakula chetu cha leo.
Asante sana.
Karibu tena, karibu sana, enjoy.
Ngoja nile kidogo hii.
Tamu sana.
Kitamu. Tamu sana. Karibuni chakula cha kijijini kabisa, hiki cha Kitanzania kabisa. Ngoja nile nai. Asante sana.